Anayekwenda kupiga mawe ni Elk Madaraka, team captain kwa upande huu wa Sof, anaitenga mali kwa uzuri sasa, bila shaka yuko sawa na refa anaruhusu.
Kwa majina naitwa Jackson Mkango, diwani wa kata ya Pera. Kata ya Pera iko halmashauri ya wilaya ya Chalinze, ni moja ya kata 15 katika halmashauri ya Chalinze iliyopo mkoa wa Pwani. Katika eneo la michezo, kwanza mimi ni mwanamichezo, mimi nilicheza mpira, lakini pia nilikuwa kiongozi kwenye timu ya Ibo Shooting Star. Kwa hiyo natambua umuhimu wa michezo hasa kwa dunia ya kisasa, kwamba zamani ilikuwa ni mazoezi tu, ni furaha, lakini tumekwenda mbali dunia ya sasa. Michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini pia ilani yetu Chama cha Mapinduzi, ambayo mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi, inaeleza umuhimu wa michezo kwenye ukurasa wa 291 hadi 297. Lakini kwa kutambua jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wengi ni mashahidi kwamba rais wetu kutoka mwaka jana ameanza kutoa hamasa kubwa sana kwenye timu zetu kubwa za Simba na Yanga. Kwa kwenye michezo ya kimataifa alikuwa ananunua magoli, kila goli milioni 10, milioni 5. Kwa hiyo lakini pia akawa anaweka msukumo mkubwa sana kwenye timu za taifa za mpira wa netiboli, timu ya mpira wa miguu ya wanawake, lakini pia na hata kwenye mabondia wetu wanavyofanya mashindano kimataifa. Sasa kama diwani nikaona lazima nimunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha kombe la diwani kwa kata ya Pera kwa jina la Mkango Cup. Lakini pia hii kama nilivyosema ni kuunga jitihada za Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya CCM kwenye swala la michezo. Kwa hiyo kwa kutambua umuhimu wa michezo, lakini pia nimekuwa nikipokea mara kwa mara maoni, maombi kwa wananchi ninapokuwa kwenye ziara zangu kwenye kata yangu nikifanya ziara, vijana wanakuja wanahoja kwamba tunataka tucheze mpira. Na mimi kwa kutambua hilo nimeona haina sasa, lazima tucheze mpira, mpira uchezwe kwenye kata ya Pera. Kwa hiyo tuna siku tatu leo mashindano ya Mkango Cup yanaendelea kwenye eneo la kata la Pera. Tulianzia Lusonga juzi, jana tulikuwa Nyembele, na leo hivi tunapoelekea saa 10 tutakuwa Malivundo, ambapo timu ya Malivundo itacheza na timu ya Sofu. Sasa kwenye mashindano haya yanaundwa na timu 8. Hizi timu 8 tumetoa timu 2 kila kitongoji. Kama nilivyosema awali, kitongoji cha kata ya Pera kina vitongoji 4 kwa maana ya Pingo, Magome, Pera na Malivundo. Kwa hiyo kila kitongoji kimetoa timu 2 zinakuwa timu 8. Kwa kutambua michezo ambayo ni ya kwenda kwa kisasa zaidi, mimi kama diwani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwenye kata ya Pera na viunga vyake, lakini pia na halmashauri ya wilaya ya Chalinze, tumefanikiwa kutoa jozi 8 za jezi kwa timu zote shiriki za mashindano ya Mkango Cup. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumetoa pia mipira 8 kwa kila timu, mpira mmoja kwa ajili ya timu ambazo zinashiriki kwenye mashindano ya Mkango Cup. Lakini pili, malengo nini sasa ya Mkango Cup? Mkango Cup kwanza inaenda kutambua vipaji vya vijana kwenye mpira wa miguu. Lakini si mpira wa miguu tu, pia hapa sababu tutoka hapa pia tunaenda kwenye mpira, kutana kwenye netball na rede au mpira wa pete kwenye netball. Kwa hiyo pili, tunaenda kuhamasisha vijana. Tunatambua vijana ndio dira, lakini ndio nguvu na fahari ya taifa. Tunatamani tuone vijana wanakuwa wanashiriki kwenye chaguzi za serikali za mitaa mwaka huu, mwaka 2024. Kwa hiyo tunasema tunawahamasisha vijana pia waende kujiandikisha kwenye rejista ya mkazi. Natambua uchaguzi huu tofauti na uchaguzi wa mwakani. Uchaguzi huu tunaenda kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa, au huku vijijini ni wa vitongoji na mjini vitongoji, lakini vijijini ni vijiji. Kwa hiyo tunaenda kuchagua viongozi kipya na zile halmashauri za vijiji. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu, tunatambua tunu iliyopo kwa vijana kwenye swala la uongozi, lakini tunatambua viongozi wengi wamekuwa viongozi leo wakiwa wameanzia kwenye vijana, ndio wamekuwa viongozi wazuri zaidi, kwa sababu wamekuwa wamepata uzoefu mbalimbali, ndio wakawa viongozi wakubwa leo tunavyowaona. History ni mwalimu mzuri kwenye hili. Mimi mwenyewe binafsi niseme, nitoe mfano tu kwamba toka niko sekondari nilikuwa kwenye harakati za vijana. Kwa hiyo nilipokuwa diwani, nilipogombea udiwani, kwa ikawa sio jambo kubwa sageni kwangu mimi, kwa sababu mambo mengi tayari nayajua kwamba katika uongozi miiko ni hii, maono ni haya.
na mambo kama haya ambayo yanaendana na uongozi. Kwa hiyo tunahamasisha vijana waende kugombea pia nafasi za uongozi. Pia tunahamasisha vijana waende kupiga kura, kwa sababu maamuzi ya kumchagua mwenyekiti yanafanyika na wananchi, na vijana ndio kundi kubwa zaidi kwenye maeneo yetu ambayo tunaishi hasa ya kata ya Pera. Kwa hiyo tunatamani vijana waende kuchagua kiongozi ambaye atatambua maslahi yao, lakini pia akasimamie kwenye vikao vyake anavyoshiriki kama mwenyekiti. Hii pia ndio lengo la mashindano haya. Lakini mwisho lengo la mashindano haya pia itakuwa ni sehemu kama ni gulio, tunasema ni gulio kwa maana gani? Kwa maana leo tuna wadau zaidi ya 10 ambao wamesaidia mashindano haya yafanyike, ambao kuna taasisi za kielimu, kuna nyumba za wageni, kuna mashine za kusaga, kuna watu ambao wana maduka ya vifaa vya ujenzi wamesapoti haya mashindano, wengine taasisi za kifedha zimesapoti haya mashindano. Sasa wao tutatumia gulio kwa nini? Tukienda kwenye mchezo husika unaochezwa kabla ya mechi, huwa pia tunawatangaza wadau wetu wanafanya, wanawezesha bidhaa gani, wako wapi, wanafanya nini, ili sasa jamii kubwa iweze kutambua kwamba kuna hawa watu, nikitaka matofali au nitaka vifaa vya ujenzi niende kwenye duka gani nikanunue, au mwanangu aenda shule ya binafsi aende kwenye shule gani. Kwa hiyo hii ndio malengo makubwa ya Mkango Cup. Lakini sasa tuna mashindano tunaendeshaje? Mashindano haya yatacheza mechi, itakuwa mechi tatu kwa kila timu, na kila timu itacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tutaenda kuwa na mechi kwa zaidi ya 17 tunaenda kucheza, lakini pia tunategemea kwamba mwisho wa mashindano tutakuwa tunatoa zawadi mbalimbali kwa washindi wa kwanza na washindi wa pili. Kwa hiyo hili ndio lengo kubwa la mashindano ya Mkango Cup. Na niseme tu wale wote watakuwa na nafasi, tuna mitandao mbalimbali ambayo kila siku inatangaza mashindano yetu. Tuna Instagram pia tunapatikana kama Mkango Cup 2024. Wanaweza wakapata ratiba yetu ya mechi zetu zinapokuwa zinacheza, waje waone mpira unapocheza kwenye kata ya Pera. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tumeona pia tuli kama diwani, lakini kama pia mpenzi wa mpira niweze kuwezesha vijana waweze kucheza mpira katika kata ya Pera.